Kuna kijana ambaye ameweza kusaidia sana pale TikTok na ikasemekana kuwa wewe na Oga Obinna, you guys are not there for him. Na wakasema kuwa yeah, you posted, yes, but what were expecting you to be there.
I was there for him. I posted him. Yes. No. So I'm the one who started Sisi kwa Sisi. And I've been doing it alone. It's tiring. Mimi niko na mtoto mdogo. Niko na comedy nafanya. What I've been praying for is that Kenyans start to join me. Because nasema we are on our own, we will support our own. So mimi nikiona watu wanaenda kwa Kaluma, nilisema sitaenda. Because pia usitake kuchukua spotlight kila mahali. So mimi I was so happy nikisikia watu wanaenda kwa Kaluma, nikaambia manager wangu siendi. Nataka hiyo culture ianze. Culture ya tuende kwa Faith, tuende kwa John, tuende sisi wa Kenya, sio Eric Omondi. Eric Omondi aweze kuwa Bungoma, akuwe Pwani, akuwe nini, I will fail. But niliona Wakenya wameingia kwa magari, wamechukua mapikipiki, nikasema, nikaambia manager wangu si, akaniambia enda, nimewa siendi. Utakosa, nikasema nakosa. Do I want it, that culture to begin? TikTokers walienda. Maybe Instagrammers watashikana waende wasaidie mama kuna kidney problem. Watu wa Mercedes watashikana. So I want that culture to begin. But ningeenda hapo, spotlight ni Eric Omondi, Eric Omondi, Eric Omondi. Ah, ah. It's about Kenyans. It's about Kenyans coming together. So that's why I didn't go. I speak to Kaluma, I spoke to him juzi. Bado hayuko sawa sana, tutachukua babake tumpeleke therapy. Yes.
Sawa.